Jazar TV.
Wazinifu mu mitaani iko lugha na nyote mnaijua. Nasikia unamuona huyu, huyu anatembea na huyu, yaani huyu na huyu wanatembea, uambiwi wanaenda wapi, lakini wanatembea. Ili lile neno zinaa tu liondolewe. Zimejengwa nyumba za uzinifu, wanaziita nyumba za wageni. Ukweli ni kwamba sio nyumba za wageni, ni nyumba za wenyeji, kwa sababu wanaingia wenyeji kabisa. Hii nyumba iko hapa, anakuja mtu wa nyumba anaingia hapa, mgeni mwenyeji huyo. Tabriru dhambi. Nafika kwenye suala lako, mtoto wa nje ya ndoa. Neno hili kusema mtoto wa nje ya ndoa, lengo lake itajwe tu ndoa hapa japo kidogo. Yaani neno mtoto wa zinaa lisitajwe, angalau pia na ndoa imezungumzwa hapa. Mtoto wa nje ya, malizia, hujanielewa, narudia, mtoto wa nje ya nje, ndoa imetajwa. Lugha ya sheria, lugha ya Mola wetu, lugha ya Mtume Muhammad inamtambua waziwazi kuwa mtoto wa zina anaitwa mtoto wa zina. Ukimtaja useme ni waladu zina, waladu zina. Maswala ya kusema mtoto wa nje ya ndoa ndo tabriru dhambi, yaani ni kama ule uzinifu usitajwe, angalau na ndoa nayo itajwe kidogo. Tabriru dhambi akbahu min dhambi nafsi. Na kwenda kwenye masala ya mirathi, hakika sababu za kurithi ni tatu kwenye sheria. Asbabul irthi: annikahu walkaraba walwilau. Yachukue haya maneno ninayokuambia. Sababu zinazosababisha mwanadamu akarithi kwenye sheria ya Allah ni hizi, ni tatu. Awaluha nikah, ya kwanza ndoa. Ndoa inasababisha mtu akarithi, kwa maana ya kwamba mume atamrithi mkewe kwa sababu ya ndoa, na mke atamrithi mume wake kwa sababu ya nini? Ya ndoa. Sababu ya pili ni karaba, alkaraba, undugu wa damu. Karaba ni sababu ya kurithi. Baba atamrithi mwanawe kwa sababu ya karaba. Mtoto atamrithi mzazi wake kwa sababu ya karaba. Babu atamrithi mjukuu wake kwa karaba. Bibi atarithi mjukuu wake kwa karaba. Ndo sababu ya pili. Sababu ya tatu, alwilau, ni wilau. Ni masala ambayo kwa sasa hayapo tena. Ni mtu aliyemiliki mtumwa, baadaye mtumwa wake akamwacha huru. Yule mtumwa aliyeachwa huru baadaye akawa na mali, kisha akaja kufariki huyo mtumwa. Alipofariki, ndugu zake wote wenye sababu tatu za kumrithi wakawa hawapo. Yaani hana mtu wa kumrithi kwa sababu ya ndoa, hana mtu wa kumrithi kwa sababu ya karaba, wala hana. Aliyebaki kwenye mirathi ni wilau. Anakuja kurithi yule bwana aliyemwacha alokuwa bwana wake. Unanielewa maneno hayo? Yule alokuwa anammiliki akiwa mtumwa wake, wakikosekana wale maaswaba dhawil arhami wote hawapo, atakuja rithi yule alokuwa bwana wake wakati wa utumwa. Hiyo inaitwa wilau. Sasa umeniuliza, kuna bwana ana watoto kwenye ndoa, lakini na wengine kawapata nje ya ndoa. Hebu futa ile neno, wengine kawapata kwenye zinaa huko, si kwenye zinaa kule, au hampajui? Mwenyezi Mungu atustiri na mambo ya uzinifu, na hii dunia inaendeshwa kwa stara. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu angeamua kumkashifu kila anayefanya machafu ya zinaa akamkashifu, tungekimbiana hapa, tungekimbiana moja kwa moja. Lakini kuna watu wanafanya hayo machafu na Mungu akawastiri wasijulikane, ili baadaye wakumbuke, watubu, Mungu awasamehe. Ni huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna watoto wa aina mbili kwenye swali lako. Kuna watoto wana TBS na wengine hawana TBS kwenye nyumba hiyo moja. Hiyo nyumba moja ina watoto wa aina mbili hii. Hawa wana TBS kwa sababu mama yao waliowazaa na baba yao walioana. Halafu kuna hawa na wao. Hizi maiki mfano, msione tena nimeingilia maiki hizi. Zote zina TBS hizi, ni mfano tu. Watoto wengine nyumba hii wamezaliwa ovyo kwa zinaa.
Tukienda kwenye meza ya mirathi, wale waliozaliwa kwenye ndoa hawa watamrithi baba yao na watamrithi mama yao, na baba na mama yao watawarithi wao. Wale waliozaliwa kwa uzinifu hawatomrithi baba yao na baba yao hatowarithi wao, ila watamrithi mama yao. Lipokosa kwenye kuelewa sheria, kuna watu wanasema mtoto wa zinaa harithi kabisa. Hadha mafhumun khati. Mtoto wa zinaa anarithi, anarithi moja kwa moja. Anayemrithi ni mama yake, maana ndiyo mtu wa nasabu yake. Mtoto wa zinaa hamrithi baba tu, na baba hamrithi mwanawe, lakini mama yake akifa atamrithi. Kwa hivyo hawa uliowauliza hawa hawatomrithi baba yao, watamrithi mama yao, na ndiyo jawabu ya swali lako. Wallahu a'lam.